Yes bana, inawezekana kuanzia sasa hivi ukasikia Zuchu kabeba mabegi tena, kaamua kuondoka pale kwa Diamond Platnumz mara baada ya haya matukio ambayo yanaendelea huko Afro Nation. Ndugu yetu anaendelea kuperform vizuri, lakini pia Diamond Platnumz as usual ana perform nje ya show. Performance zake tofauti na kwenye stage. Kinachoendelea ni yeye na Bishosti mmoja hivi ambaye wametrendi sana. Kwa kifupi tunasema wamechafua hali ya hewa. Jamaa, kwenye maisha wanasema uvumilivu ndio kila kitu, lakini Zuchu hii ni time ambayo anahitaji kuwa Chioma kabisa. As I told you pia sasa hivi Chioma ndio mwanamke bora, mvumilivu kwa wanawake wote ambaye anatolewa mifano sasa hivi. So ukiona mwanamke wako ana uvumilivu fulani, muite Chioma wako. Lakini pia kama una mwanaume wako mwenye matukio mengi na unaamini kuna siku atakuoa, muite Davido wako. Huyo ndo Davido wako. Sana kuwa na Davido fulani hivi, alafu wewe itazame pia pisi yako, hiyo ndio Chioma wako. So inakuwa na uchioma fulani hivi, kawaida sana. Bandugu, karibuni sana. Hapa naitwa Marjo, mimi naitwa Samari Tese MBA na enjoy kinoma noma kuona unanisikiliza na kunitazama kutokea popote pale ambapo wewe unaendelea kuenjoy. Jamaa, wakati Diamond Platnumz amechaguliwa kwenda kufanya performance huko pande za Afro Nation, ambapo tumeona pia brother sio kinyonge, licha ya kwamba alipandishwa mchana lakini walijuta, walihisi kama ni usiku. Yani walikuwa na hisia fulani kwamba huyu jamaa ana perform sasa hivi kukiwa kuna kijua au ni usiku, kwa sababu jamaa hajataka kuliangusha taifa la Tanzania. Hongera mingi pia kwa Vanny Boy, yeye pia yuko sehemu huko bana anatuwakilisha. So kimataifa bendera iko vere kweli kweli, si ndio? Sasa kwa upande wa Diamond Platnumz mambo yamekuwa mengi kidogo, kwa sababu jamaa yeye hajakubali yaishe, yani hajataka kufanya show alafu akaondoka kwa amani kabisa. Kuna watu wanasema eti kwa sababu jamaa anapenda kiki, sasa hili ameamua pia kuliacha liwe kama kifaa fulani hivi cha kusindikiza show yake, sijui kama unanielewa. Lakini pia ziko story kwamba jamaa hakulala peke yake huko bana kuna wenzetuni huko gaibuni. Kuna huyu bidada ambaye ameonekana kuwa karibu sana na Diamond Platnumz na kufurahi baada ya kupewa zawadi ya pete yenye ramani ya Afrika. Bana mwenyewe yuko very very happy. Sasa Diamond Platnumz yako mengi ambayo yamejiri, na sasa hivi kama nilivyokujuza pia, kwa sababu hizi ni za ndani kama wataalamu wasemavyo ni za ndani kabisa, kwamba kwa Zuchu hali si shwari. Unajua imekuwa kama kasumba hivi na imekuwa kama inamfanya Zuchu kuwa na uoga. Kila Diamond Platnumz anapokuwa kwenye show kubwa anakuwa na vijidrama fulani hivi na watoto wa kike, kitu ambacho kinamdisrespect sana Zuchu. Yani Zuchu kwake anaona ni kumvunjia heshima sana. Nikukumbushe tu tukio la Sara lililotokea juzi kati hapa hapa TZA baada ya Diamond Platnumz kumpandisha kunako stage mrembo Sara ambaye walikuwa na mahusiano zamani huko. Mwenyewe anasema sisi ameyajua mahusiano, Sara ndiye mwanamke ambaye alimpendaga sana, alafu akaja akampiga na tukio moja la kipumbavu sana, si ndio? So ikampelekea pia mpaka jamaa kuandika hit song inaitwa Kamwambie, lakini mambo hayakuendelea, ni hayakuendelea, si ndio? Lakini mbaya zaidi pia tulijuzwa kwamba mrembo kutokea pale 254 Kenya, Tanasha Donna alikuwepo pia nyuma ya stage. Wakati nazungumzia pia hizi story, ndugu zangu ni Kenya, mimi niwatakie pia kila laheri kwa kila kitu ambacho kinaendelea na harakati zote. Bana, lakini ndio hivi tena, unapopata pumziko unatazama Marjo, una refresh mind, lakini pia msisahau kwamba Mwenyezi Mungu yuko nanyi bandugu. So endeleeni kupambania haki zenu kama mnaamini pia kile ambacho mnakipambania, lakini pia serikali iendelee pia kuwapambanieni na kuwasikilizeni au vipi? So pande zote mbili I think mtamaliza fresh, alafu kila kitu kitaenda sawa bana. Kenya huko kwa Tanasha Donna, hongera mingi pia Bishosti. Naona urembo unazidi, wewe huna time kabisa na hiki ambacho kinaendelea. Sawa bana, Diamond Platnumz bana ameishia hii video clip akiwa na mrembo mmoja hivi ambaye jina lake nimejaribu kucheck check nalo hapa, bado sijagumiana nalo. Sema ni mrembo bana, nimeona hapa ndugu zangu kwenye jumbe da. Kuna jamaa ameandika kwa uchungu kweli, anasema hata mimi ningekuwa Diamond Platnumz, hapana, hapana, oi, hapana, hapana. Mwanangu see you anasema hapana kabisa, hapana. Kiubani mmeelewa kweli. So hii time ushauri wangu mie kwa Zuchu bana, hebu aendelee kushikilia bomba, yani aendelee kukaza. Bana, da unakuwa uelewi ukiambiwa hivyo. Kushikilia bomba ni style fulani ambayo wanangu ambao wamepanda sana zile gari za mabomba bomba, hizi fuso nini, wanaelewa.
Unatakiwa ku hold tight, ukikaa kizembe unaangushwa. So Zuchu hii ni time ambayo hataki kuendekeza hasira, that's why nimesema anahitaji kuwa Chioma pia. Watu wanapigwa matukio wanasubiri ndoa tu. No, yani hiyo inajalisha kwamba hiyo haijalishi nini kina happen, lakini wewe unaamini tu siku moja baba atanioa. Oya. Ai wewe, raha kweli kweli bana. Da. As usual, ndugu yetu Diamond Platnumz bana amepiga tukio jingine huko. Bana, lakini pia nimependa show ilikuwa kali kweli kweli. Akiwa mwenyewe na dancers wake, na katika performance yake watu wengi walikuwa wanasubiri goma linaitwa Koma Sava. Yaani hilo tu ndio kila mtu alikuwa anataka kuliona. Lakini faida nyingine ya show kubwa aloifanya, hapa na mix vitu bana. Naona kama unachanganyikiwa hapa. Kuna amefanya show mbili. Kuna nyingine ndio hiyo na bidada hiyo show off aloifanya. Alafu kuna show ya kwenye stage ambayo ameifanya yeye akiwa na dancers wake. Lakini hii inampa pia credit kibao kwa sababu kuna watu walikuwa wanaifahamu Koma Sava lakini hawajui nani kaimba. Kwa hivyo mwanetu anavyopanda kuliwasha wanakuwa wanajua kabisa kwamba kumbe huyu ndo king wa Koma Sava. Sasa hivi kime happen sana bana. Nimesema pia Vanny Boy anawasha moto sehemu. Baada ya hayo yote kujiri, Diamond Platnumz alipata muda wa kufanya interviews. Na huyu bidada kwa kumbukumbu zangu nadhani ni moja kati ya watangazaji bana, japo ana trend sana. Ni moja kati ya watangazaji ambao walipata bahati pia kufanyia interview Diamond Platnumz, lakini sema ni kama alivutiwa sana na Ubishosti. Kuna jamaa ameandika hapa anasema Diamond Platnumz kila anapokutana na watoto hawa ndo anajiuliza hivi nilianzaje anzaje pale kwa Zuchu. Bongo raha kweli kweli bana. Yaani unamsemea mtu azifu unaona anachowaza. Ai. Wanangu inakuwaje ninyi? Mbona mnasemeana sana ninyi? Inakuwaje kwaje kwani? Ai. Ndugu zangu ni mimi na furaha sana bana kuona tumejoin pamoja pia. That told you wanangu Kenya, pole mingi ziendelee pia kuwafikieni huko kwa kila kitu ambacho kinaendelea. God bless you kwa kazi ngumu ambayo mnaifanya pia. Yatakwisha. Diamond Platnumz mwenyewe anasema yatapita. So kitulia sasa hivi usikiliza goma linaitwa Yatapita, alafu endelea pia kuitazama Marjo. Mimi nimefurahi kwa hiki ambacho kimejiri kutokea huko Afro Nation na kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz. Haya mengine haya ngoja tuyaache kwanza. That told you pia ukisikia mabegi yamebebwa ndugu yangu itakuwa ni Koma Sava pia, sio mbaya. Tuendelee pia kukaza buti, maisha ndio haya haya, wewe shughulika na yako, watu wanasema hivyo. Sema fresh pia ino natamani kuniandikia ujumbe sasa hivi, sehemu ni moja tu imeandikwa comment, click hapo down ndugu yangu, halafu niandikie kile kitu ambacho utakuwa nacho. Niambie tu binamu, mimi nakutazama na kukusikiliza pia kutokea pande hizi hapa, itakuwa raha kweli kweli. Let me sign out bila hapa, I will be back soon.